Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Walimu wa shule ya msingi ya Ngalawale iliyopo katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe wameiomba serikali kuwajengea nyumba za walimu ili kuwapunguzia mzigo mkubwa wa nauli wanazotumia kusafiri kila siku.
Tunaiomba serikali ya awamu ya tano ambao hawa TASAF watusaidie, hata kama wametuletea madarasa, pia tunaomba nyumba za walimu. Hapa walimu hamna mwalimu anaoishi hapa. Kwa hiyo tumejengewa nyumba moja ambayo ni nyumba ataishi mwalimu mkuu, kwa sababu hichi kijiji hakina hata nyumba za kupanga za walimu. Kwa hiyo walimu wanasafiri kila siku wakitumia gharama ya shilingi 7,000, tunasafiri kwa bodaboda.
Tunaishukuru sana serikali, tunaishukuru sana hasa kupitia Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Tulipewa shilingi milioni 110. TASAF walikubali kutuongezea na saa hizi wametuongezea tena darasa moja na ofisi ambalo jengo hilo mnaliona linaendelea na karibu tunafikia kiwango cha kumimina beam, box beam.
Kwenye swala la nyumba za walimu, hiyo ni changamoto ambayo tumeona hasa katika wilaya yetu. Maeneo, jiografia ya wilaya yetu ni kubwa sana. Kwa kuanzia kwenye bajeti yetu tutajenga nyumba 10 kwa ajili ya walimu na tutakuwa tunaziweka katika kila mwaka, maana hatuwezi kujenga nyumba zote kwa wakati mmoja.
Halmashauri ya wilaya ya Morogoro imeeleza kukabiliwa na tatizo la upungufu mkubwa wa dawa huku wananchi wakilazimika kununua dawa kwenye maduka ya watu binafsi.
Hali ilikuwa mbaya sana, mpaka panado hakuna. Mimi nikiangalia kwenye mgao tunapata ile kila baada ya miezi mitatu milioni 16. Inakuwaje wagonjwa pale Ngerengere wanakosa hata panado? Niliomba sana ushirikiano wa DMO wakati huo tuyaache, hakutoa ule ushirikiano hasa wa kutosha. Kwenye akaunti walikuwa na milioni 16 hazijatumika. Lakini tulikuwa tunadaiwa hela kwa mzabuni mteule shilingi milioni 9. Hakuwa na sababu yote ya kutolipa deni ili tuweze kuendelea kupata huduma. Hela anayo, deni halipi, huduma hamna, mganga yupo tu.
Ni lazima watendaji tujitume. Ndugu mkurugenzi, nafikiri uko freshi, umeletwa hapa na wewe ni kijana tena, tumepata mabadiliko safari hii ni mwanamke. Tunaomba tupambane tuweze kuhakikisha kwamba hatuachi hata jiwe lisigeuzwe pale ambapo tunaweza tukapata mapato ya ndani.
Ujumbe wa bunge la Kenya upo nchini Tanzania kwa lengo la kujifunza namna ya kutekeleza miradi mikubwa hasa ya kimkakati na kutembelea miradi ya soko, vituo vya mabasi na bustani ya Chinangali iliyopo jijini Dodoma.
Naweza sema Dodoma ni mji unaendelea, na kulingana na vyenye mimi na maoni yangu nikilinganisha Kenya na Tanzania, hasa Dodoma mahali mnatengeneza city mpya. Naweza sema hii Dodoma itakuwa maybe the best city.
Hapa kama hatujashukuru rais wenu John Magufuli Pombe kwa ile kazi nzuri anayotenda katika Tanzania. Tumeona ya kwamba ile miradi tumetembelea kuna value for money. Hakika kila senti ama kila hela imetumika jinsi inavyotakikana kutumika. Kwa hivyo tunataka kumpongeza sana kwa ile anavyoendesha ili nchi na kuhakikisha ya kwamba kila hela inatumika ili kuendeleza maendeleo katika Tanzania.
Kuna mambo ambayo tumeyafanya kupitia serikali hii ya awamu ya tano chini ya uongozi uliotukuka wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kazi kubwa imefanyika ndani ya miaka hii minne, kubwa sana kwenye harakati za kuijenga Dodoma.
Mwisho wa habari za saa kwa siku ya leo. Kipindi cha Meza Huru chenye mada isemayo PF3 kinafuata hivi punde. Asante.